Hapa ni nyumbani, unaona kila mtu yuko na bango hapa. Lakini andiko ya
Burundi ndio Burundi hapo.
unacheki. So watu walikuwa wanakumisi sana Jay.
Jaguari.
Okay.
Japo watu wanakupokea sana na inaonekana kwamba ni shangwe na vigelegele. Ni kitu gani special ambao uliandaa hapa Burundi ambacho kila mtu ataona tuseme kweli Jaguar amerudi?
Hivi ni wiki mwakoze.
Ni show tu, nitapiga show kama unavyojua.
Ni kitu gani hasa ambacho utaonesha Warundi tofauti wa Jaguar mwanzo na leo?
Yamaze gushika vyaheze.
Naweza kasema ni mziki tu, kwa sababu najua wananipenda kwa sababu ya mziki. Kwa hivyo ni ku make sure nawapatia ile show hawataisahau tena.
Tutegemee kama uliandaa baadhi ya vitu vipi ambavyo Warundi watakuja kutegemea.
Kama saidieni tofauti leo, kitu kama
Yaani surprise wanataka.
Tutegemee labda kama nyimbo surprise.
niko na surprise ya nyimbo mpya. Unajua watu wengi walikuwa wamesema wanadhania nikiingia kwenye siasa sitakuwa natoa muziki. Kwa hiyo naweza wakapromise leo kuna songs kama mbili naachilia, na ninajua nikiwa hapa Burundi niko na marafiki wengi, Dr. Cloud, niko na akina Fizo, niko na akina Pamba, hao ni watu tutakaa chini, najua tutatengeneza kitu ya kushikanisha Burundi na Kenya.
Pamba.
Msanii fulani ambaye anataka kufanya featuring na Jaguar anaruhusiwa ama?
Mimi sinanga noma na nimeshasema hivyo mara mingi, kwa sababu ukiangalia nyimbo yangu kama na ule kijana anaitwa Ziki, alikuwa kijana tu, hata hakuwa anaeleweka, lakini mimi nikipata, kwa sababu nimekuwa kwa muziki kwa miaka mingi, mimi ni mtu anajua nyimbo nzuri. Kwa hivyo nikapatana tu na msanii, iwe ni upcoming, iwe ni nini, mimi sina ile ya kusema ati anilipe afanye nini. Muziki ni muziki. Kwa hivyo mtu akiwa na idea nzuri tunaifanya.
Tusubirie featuring kati yako na Dr.
Vigezo vya featuring.
Cloud. Tusubirie featuring kati yako na Dr. Cloud hapo.
Huyu hata ni ndugu yangu, hata bila muziki naweza kasema hivyo. Akija kwangu hata kama nimefunga anavunja.
Kankala! Kankala!
Nikiambiwa yuko kwa nyumba siwezi kauliza, kwa sababu ni rafiki yangu sana, tumejuana miaka mingi, amenitembelea, naishi mpaka Kenya miezi 6. Mimi najua mahali yuko, nashughulika na yeye kama ndugu yangu. Kwa hivyo nasema urafiki wetu na dokta hata si wa muziki ama kitu kama ni mimi na Pamba na Cloud ni kama mandugu. Yes.
Tukwambie tena karibu, labda mengi zaidi utayajulia huko mbele.
Asante sana. Asanteni sana.